Ndio maana nimechelewa. That's why umeona timu yangu imekuwa hapa. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka kusema kwanza pole kwa familia hii ya Kariuki kumpoteza huyu mtoto wetu ambaye amelala. Alikuwa mtu wa maana sana. Nilipopata hiyo ripoti na nikasema pia ni kuna mahali ambapo nitatoa mchango wangu. Bwana asifiwe sana. Sasa ninataka kuambia mama pole, wewe si wa kwanza. Kuna wengi sana ambao wamepotea. Saa hizi kifo imekuwa ni kama unachukua kijiti unapatia mwingine. Lakini Biblia inasema ya kwamba katika Ayubu 14 inasema ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi na amejaa taabu na shida. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mstari pale chini ukiuliza pastors inasema ya kwamba mtu akifa huenda wapi? Sasa lazima wewe ambaye uko hai ujiulize leo ukiondoka hapa duniani utaenda wapi? Bwana asifiwe sana. Ninapoongelea siasa, mimi nimekuwa pamoja nanyi. Kuna wengi tumesoma nao. Huyu my brother ambaye nimefurahi sana. Hii ni product yangu nilikuwa nawahubiria nikiwa primary. Na mimi nafurahia sana kwa sababu umesimama na neno. Mungu akubariki sana. Nataka kuambia kitu moja ya kwamba hapa Nabiswa tuko na shida. Unapotembea tu kule ndani utakutana kuna shida nyingi sana. Yafaa tushikane mikono ili tusaidie vijana wetu. Bwana asifiwe sana. Tukishika hao vijana mkono alafu wapate kazi kule nje, watakuja kusaidia wazazi wetu. Tukipata hawa vijana wasomee kazi ya mkono kama hii kazi yenye mimi nafanya, hakika hawa vijana wakitoka hapa hata hawa wazazi wetu watakaa vizuri. Bwana asifiwe sana. Unaweza pata labda wewe umesomesha mtoto amepata B plus, A, D plus, lakini hauna pesa ya kupeleka huyo mtoto kwa shule. Hauna pesa ya kumpeleka mahali popote. Ndio mimi nasema ya kwamba tushike hawa vijana mkono waende wasomee kazi kama ya masonry, wasomee carpenter, wasomee electronics engineering, wasomee kazi ya mkono ambayo itawasaidia, hata driving. Unaona jana ama juzi ilikuwa Thursday pale Mombasa walikuwa wanachukua vijana ambao wamesomea driving waende kule ng'ambo waende wafanye kazi. Kwani bwana nusa kune bana basomile ta. Bwana asifiwe sana. Sasa hakuna haja kukaa na watoto wako nyumbani, tafuta ile kitu yenye unaweza msaidia. Sikile wa hakushe point yeyo. Omwana ino sola msomi omaleta. Lakini ulaenja kaja vocational linge training polytechnic anano. Na tunatafuta kazi tunakuja kusaidia wazazi wetu huko nyumbani. Sio itakuwa ni sawa? Watu wa Birunda, watu wa Kinyoro na watu wa Nabiswa, sisi wote ni kitu kimoja. Tupendane, tutafute viongozi ambao watashika gavana Natembeya mkono ili tumsaidie, sababu yeye anataka tu viongozi ambao watamwambia shida ambayo iko hapa Birunda, shida ambayo iko hapa Kinyoro. Asipopata viongozi ambao watamwambia ukweli, hakuna kitu ambayo tutakuwa tunafanya. Kukhechenge sana kwa basori bafano shilingi 250, 500 na kuja na lundi khuyukha lundi after 5 years lundi khubawelesha. Hatutakuwa tumewasaidia, si ni ukweli? Muanze kufikiria upya, mpange maisha ya watoto wetu wa Birunda. Bwana asifiwe sana. Mambo ingine ya basari, basari wapeane usawa, especially hii familia ambayo hawajiwezi, yatima. Ngema you know today leo yeye, leo sasa yeye amekuwa yatima, ana watoto. Mtu kama huyo ndiye afaa apewe basari. Unajua hiyo miaka 5 ambayo imepita nyuma hapa Nabiswa watu walikuwa wanapewa shilingi 1000 ama 500 kwa mwaka. Hiyo itakusaidia kweli? Lakini gavana Natembeya alipokuja akaanza kupeana shilingi 5,000. Sio itakusaidia, unaweza ongeza shilingi 5,000 na mtoto anamaliza mwaka. Tufanye vitu kama hizo. Ukienda hapa Kisumu ndogo kuna maji yalichimbwa hapo. Wakapoweka pipe mpaka zikaenda huko chini. No chayo kama ichimba yota. Lakini pesa ilitembea. Kuna mashimo mengine hapa ilichimbwa sijui ati ilikula milioni 2. No chamo kama ichibanywa sa chisiku chibili khana mweli wiki lala. Ukiangalia hakuna maji. Nono bali nobola bungali ngobobo nobono washakhukula bandu bakhupa. Ese juzi nabela abundu najile masabe eyo khulila bana befwe. Nilienda kwa pastor rafiki yangu. Nikaenda kulia na nikasema ukweli na watu wakafurahia my speech. Bali khurosa khuri nono manye sasa ndi mirapa moja. Nola manu ali mirapa 15. Ye bapanga bapa chinyama nesi bali bapa bikumba byongene. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu leo niko hai. Andifu esiba last week manye bantu 40 ku bantu babili tulikuwa tunatembelea hapa, lakini huyu James Omaria ni kama alikuwa ameenda training ya athletics, alikimbia sana. Bwana asifiwe sana. Lakini tuliumizwa, hata ndio maana imefanya nimechelewa kwa sababu nimekuwa kwa dawa. Bwana asifiwe sana. Nataka kuambia hivi, nitapigana mpaka mwisho mpaka tupate maendeleo Nabiswa wote. Sawa sawa? Esaba ahanjira khaboleza bungali. Na nitasimama imara to make sure kwamba tumekomboa Nabiswa wote. Bwana asifiwe sana. Tushikane mikono. Saa hizi mliona anga pale ranga plastiki karibu 20 na 10. Si mmeona hata barabara inalimwa.
Kama mimi singekuja hizo barabara zingine hazingelimwa, lakini niko na pigio ambayo inaonyesha kwamba hizo barabara zimekuwa zinalimwa kila mwaka. Lakini nocha bisa jibalima angata. Nono mubole musiye wenywe ese namusima khwasoma nenaye. Na siasa yenye tuko nayo ni kuleta maendeleo kwa watu wetu, sio kuja kuwaletea shilingi 200 ama 50. Si ni ukweli? Khwakhabukula shilingi 500 khwawecha bana banyoka malwa Kisumu ndoke yeyo, hatutakuwa tumewasaidia. Bwana asifiwe sana. Ninaongea kwa uchungu kwa sababu ninahurumia hawa vijana wetu. Nataka wakuwe na kazi, wakuwe na kitu kwa mkono. Omundu nakhurera ngengeni, masika akhweleshe lulo bata, abakakhuyetile kwenye. Ni heri mtu ambaye anakuletea anakuonyesha, anakupatia ndoani ya kutoa samaki kwa nini? Kwa maji. Bwana asifiwe sana. Tupendane watu wa Nabiswa wote, watu wa Kinyoro, sisi wote ni kitu moja. Sawa sawa. Mungu awabariki sana na hayo. Nilitoa mchango wangu wa shilingi 2000, nadhani my brother Manu ametoa hapa, na pia nilitoa gari ya kusaidia hii familia. Bwana asifiwe sana. Lakini sitaondoka hapa sababu mimi napenda kanisa. Nitawaachia pastor sababu najua anataka kuhubiri hapa. Na watu wa Nabiswa, mpenda hawa mapastors. Hawa watu ni wa maana sana. Hao ndio wanatuhubiria sisi, tunabarikiwa na tunatoka nje tunaenda kutafuta. Si ni ukweli? Si kuna watoto hapo wamebarikiwa kwa sababu kupitia kwa mikono ya pastor. Sasa mimi nitamwachia pastor shilingi 1000 wakati atakuwa anakohoa hapa. Itakuwa ni sawa. Si hiyo ni kweli? Kuna watu watapata baraka hapa. Bwana asifiwe sana. Si Mungu awabariki na hayo. Tukutane 2027 na tupendane. Mungu awabariki sana.